Niwaulize watu wa Bomet, tumeelewana? Mimi nataka vijana mnisikize vizuri. Mimi sijakuja hapa siasa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo yenu, kwa sababu mambo ya siasa tulimaliza wakati tulifanya uchaguzi. Leo tumekuja hapa mambo yenu ya barabara, tumekuja hapa mambo ya stima. Nimetoka hapa Chemamul saa hii, na tumekubaliana hii Bomet tunataka kuunganisha watu wengine 15,000 kwa huduma ya stima mwaka huu. Nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 hapa Bomet, tuunganishe stima ndio hawa wananchi waweze kufanya biashara yao na waweze kuendelesha maisha yao. Na mimi nataka niwahakikishie vile vile tumeweka pesa bilioni ingine 2 ya kuunganisha stima ile kubwa kutoka kule Narok, kwa sababu mara nyingi mnapata hapa blackout kwa sababu ile stima inafika hapa iko chini. So we are doing another transmission line that will come from Narok, Bomet, Sotik kuunganisha na Western Kenya, ndio muwe mnapata stima reliable, because we want to take the transformation of our country to the next level. Watu wa Bomet, mnanielewa? Leo vile vile nimekuja kuwatangazia hapa, tunajenga soko ingine 7 hapa Bomet. Nimeweka pesa milioni 400 ya kujenga soko ingine 7 mpya hapa Bomet, kwa sababu tulisema mama mboga hata yeye atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna dignity. Na hiyo mpango tayari, soko tunajenga pale Mulot, soko ingine tunajenga hapa Kapkesesio, soko ingine tunajenga Kapkwen, soko ingine tunajenga kule Chebunyo, soko ingine tunajenga Sotik, soko ingine tunajenga pale Silibwet mbele, na tunajenga ingine kule Konoi. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba biashara inafanyika katika mazingira ambayo hatupotezi chakula. Kwa hiyo masoko tunajenga, tumehakikisha kwamba kuna stima, tumehakikisha kwamba kuna maji, tumehakikisha kwamba kuna cold room ya kustore ile mazao yenu ndio isiharibike. Tunawawekea cold room kwa hiyo masoko, na vile vile tumeweka storage ya kutosha, na vile vile tumeweka hata crusher ya hawa kina mama wakienda huko sokoni na mtoto, unaweza kwenda kunyonyesha mtoto na uendelee kuuza mazao yao pale sokoni. Ama namna gani? Si hata nyinyi wazee tumewasaidia. Si mtoto alikuwa anawacha nyumbani unang'ang'ana naye. Sasa mama ataenda na mtoto huko kwa soko, wewe utafanya kazi nyingine. Tumeelewana watu?